Tunasalia na masuala ya kina mama. Katika ulimwengu unaobadilika kwa kasi kubwa, kuna mengine ambayo mtazamaji hayabadiliki. Ulimwengu ambao unapoenzi akina mama wale ambao wameweza kushamiri na kwa kukuza vizazi zaidi ya vizazi, kama Anne Wanjiru mwenye umri wa miaka 96 ambaye anajivunia kuvilea vizazi vinne kwa mpigo. Ajuza Anne Wanjiru ana kumbukumbu si moja kutoka kwa siku za kuandika kwa mkono na kutuma barua kupitia posta hadi sasa kila kitu ni kwa mtandao. Amemsimulia sana George Keru siri ya kuwa na afya, kuwalea wanawe, mapenzi anayopata kutoka kwa vitukuu na kuishi chini ya tawala za marais wote wa Kenya.
Mimi naitwa Anne Wanjiru, nilizaliwa Liguruoni, ngakoa msichana mkubwa kidogo, ngateremka mpaka Kiambu 1950. 50 ngaolewa ni bwana eh? Tukakaa huko mwisho wa lami, ngakuja sasa ngapewa watoto, ngapata watoto 10, ngasaa Mili, Mili agasaa Wanjiku, Wanjiku agasaa Mili, Mili agasaa Wanjiku. Na furaha sana umaona, kwa maana mimi naitwa Maito, naitwa Shusho, naitwa Mamu, tudie tukalime.
Nataka picha mbili.
Mimi nasaka watoto ya watoto yangu masae mama na manisae ni maone mimi na furaha. Mimi nataka nikae miaka 100 kama Nuhu. Mama yangu aliniambia ukienda kwa bwana, tii bwana yako, penda ule mama ya bwana yako, hata kama naaga mimi nilikuwa namtuja, hata huyu ananituja mimi na mapuja. Kama ni huyu msichana anaenda kwa bwana yake, atii bwana yake, mapendane na bwana yake, aniletee mali nikule. Yeah? Makikosana mitakuwa mkongwe. Baba yangu alikataa kunisomesha, mimi naweka kidole. Mimi naamkia, naomba, nafungulia redio, nasikia magazeti, ngaamkia, ngapiga chai, ngakula chakula, ngaenda shamba. Nalima, ngaweka mahindi, maharagwe, viazi, na mimi nalima avocado. Ukule hii ushibe na unone kuliko hivyo.
Yes. Asante.
Mtoto anataka apigwa akikosa, lakini usimupige bila makosa. Ya zamani anasabagwa na panalia, lakini kisaba sasa huyu anabeba mtoto vibaya, anaaja kustaki mimi, manakataa hiyo maneno. Mnabadilika sasa nyinyi. Ngipea chakula hivi unasema nampea mgojo, lakini ya zamani na wasio ni huyu nashika na tanupuna napea mtoto, mtoto akasida yeye mzuri. Semeni si
Wanasema upendo wa mama hujenga vizazi, na kwa familia hii huu sio msemo pekee, vizazi vitano na kila kizazi na enzi yake, vyote vikiunganishwa na upendo na nguvu ya kipekee. Lakini kabla sijatoka hapa, lazima nipate baraka kutoka kwa mama huyu.
he nwega tu Ngai akura. Mungu abariki wewe na vitu yako atakusaa kwako.
Sante sana. Amena. George Kieru, NTV, Kaunti.